Kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 12 mstari wa 28 mpaka 33. Biblia inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu ya kwamba ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yako kama na kumpenda jirani kama nafsi yako. Takatifu Mungu wa Israeli, Mungu ketie juu mbinguni mahali palipoinuka, ninakushukuru. Ni siku nyingine umeifanya kwa ajili yetu. Ninaomba Bwana ukalibariki neno hili ambalo umelikusudia masikioni pa watu wako hawa, ukalitukuze Bwana jina lako kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba hayo machache nikiamini utatenda katika jina la Yesu. Amen. Unayeandika somo, andika kumpenda Mungu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Biblia inasema kumpenda Mungu, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kuna watu tunafanya hivyo. Jirani yako nani? Huyo nishamsahau huyu mzee, sijui ni mama mzee. Nikumbushe jina bwana. Gideon. Sasa Gideon, Yesu anakuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Amekuja usiku mama fulani anataka unga na wewe una kilo moja hiyo hiyo. Sasa utafanya nini? Wewe unalala njaa? Unafanya hivyo kweli? Bwana sifiwe. Hey, umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ndiko kumpenda Mungu. Kwa sababu Biblia inasema utampendaje jirani yako, utampendaje Mungu usiyemuona? Ni ile hali jirani yako unamchukia. Bwana sifiwe. Unaweza kusema nampenda Mungu, haleluya, mimi naenda mbinguni, lakini jirani yako umpendi. Tunasema Yesu ulisema. Tunakaa pale ni Mungu wetu hakawii wala hawai wala chelewi. Mjaribuni, ukikunja mkono wako na yeye atakukunja mkono wake na utakufa masikini. Biblia inasema ni jaribuni. Tena nasema asubuhi ya leo mpende jirani yako kama unavyojipenda mimi. Utakuwa ni mwongo ukisema ninampenda Mungu ili hali jirani yako unamchukia. Unaweza ukamwambia Mungu ninakupenda, ninaabudu usiku na mchana, ninasujudu, ninakesha, lakini umpendi jirani yako. Biblia inasema tena kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kwa faa sana kuliko sadaka zako. Inawezekana umejitoa sadaka kutoka Mkapuye, kutoka Nyenge, kutoka Samvura kuja kumtumikia Mungu ndani ya Kigogo, lakini hiyo sadaka yako uliyoitoa kama hujampenda jirani yako ni bure. Bora ungekaa tu ukavune mihogo yako. Bora ungejendea zako kule Nyamatole ukavune mihogo tu. Hey, maana umepoteza muda, ni hasara. Nakupa pole wewe unafanya kazi ya Mungu kwa hasara. Alisema mwenyewe hakuna aliyeacha watoto, mke na jamaa, alafu akanifuata akapata hasara, sio? Bwana asifiwe. Sasa mimi waga nakaa nafikiria Mungu sasa tazama. Usiingie kanisani kwa hasara. Usimtumikie Mungu kwa hasara. Maana Biblia inasema kazi zetu zitapimwa kama hazikulingana na kiwango kile, zitayeyuka. Zitayeyuka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomtumikia Mungu kwa njia moja ama nyingine, wewe ni shemasi, ni mchungaji, ni mkurugenzi wa wapi, kiongozi wa sifa, kiongozi wa kwaya, ipime kazi yako kabla Yesu hajaipima. Hebu angalia hapa ninaenea kweli? Mtumishi wa Mungu, jana tumeita watu, tunawaambia hivi, wewe unapojiona akija unanyenyuka? Akifika Yesu hapa unapojisikia ndani ya moyo, maana kila mtu anajijua ndani yake, sio?
Kama kuna jiwe, si unasikia huko kuna jiwe? Jana nimeyapuyanga jana. Jana nimeyavurunda jana. Unajua, nakwambia njoo hapa utengeneze. Hujui linalofuata baadaye. Maana dakika moja mbili mbele za Yesu anaweza kafanya lolote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wale jamaa ambao wako nagombana kule, si mnawakumbuka wale watu wakubwa nchi za watu huko? Hamsikii vita ambayo imesababisha mpaka mafuta yamepanda bei? Si mmesikia? Wale jamaa wana silaha nzito. Wakiamua kuisambaratisha dunia ni dakika moja tu. Wakifungulia nyuklia ni majivu dunia yote. Lakini bado wakati wake bado. Sasa nakwambia usikilize ndani ya moyo wako. Huwezi kujua baadaye atatokea mambo gani. Napokuita njoo hapa utengeneza na Yesu, kama hauko mia njoo. Lakini kama unajisikia haleluya, Yesu akija mimi naenda zangu mbinguni kwa Yesu, niko sawa sawa, kaa. Kaa. Mzee Paulo anasema hakuna aliye mkamilifu ila Mungu tu. Ila Mungu tu. Tunashangaa watu tunawaita njoo mbele, alafu anajihesabia haki, mimi ni haleluya na mzidi hata askofu rokole wangu, niko safi, anajihesabia haki. Watu wa Mungu hatujaja kwa hasara hapa. Liko kusudi. Wakati naingia Geita juzi, namwambia kijana, okay, tumefika huu mji. Kuna vitu viwili, kuna mtu mmoja aokoke, mtu mmoja apone. Hatujaja kwa hasara, na hata hapa tunajua hata awe mtu mmoja tu akiokoka, Biblia inasemaje kule juu? Kwa kule je, hapa tunaambia jamani, mtu mmoja kaokoka, hamna hata kigeregere. Mna huzuni, mnakasirika, nyinyi wachawi, sio? Mlikuwa mnapenda waendelee kufia dhambini. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mlikuwa mnataka wafie dhambini. Biblia inasema mtu mmoja anapookoka ni furaha. Nami nimefunga safari kutoka Kigoma. Imkini yupo mtu asubuhi ya leo, Yesu Kristo amekusudia amponye magonjwa yake. Alikuwa amekusudia mambo mabaya na wachawi, lakini Yesu akanituma asubuhi ya leo, nenda pale Kigogo, kuna mtu mmoja amepangiwa mashauri aweze kuuawa mwaka huu, lakini nenda, ninakutuma akafunguliwe. Yupo mtu asubuhi ya leo ndani ya Kigogo amekusudiwa aokoke, amekusudiwa aponywe magonjwa yake yote. Tunazungumzia kumpenda Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mzee Gideon ni kumpenda Mungu. Zamani nakumbuka tulikuwa tunalala pale mlima Nyamatole tunakesha. Tunamtafuta Yesu. Yesu siku hizi wangapi wanalala pale? Mpaka miti ilishaota, hamna watu wanaenda tena siku hizi, sio? Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu kumepungua. Watu walikuwa wanakesha makanisani hayafungwi. Ninakumbuka vizuri sana hata huko mjini. Mikesha ilikuwa kila siku. Kila Ijumaa kanisa alifungwa, mama amefunga masaa 24 wako mle. Lakini leo wamepoa. Wanasinzia vitandani mwao, hata usiku kuamka kuomba hakuna. Wako hoi, wameshinda mbundi kule. Bwana asifiwe. Wako hoi, akitoka naoga miguu tu, sometimes analala hata bila kuoga miguu. Anaenda kusinzia. Kumpenda Mungu kumepungua. Kumpenda Mungu hakupo tena. Wale wamama walikuwa wanakesha makanisani pale wako wapi? Wale wamama walikuwa wanalala milimani wako wapi? Wanashuka baada ya siku tatu. Siku ya leo ni kubugia maana Januari mpaka Januari utamuona Yesu lile. Pole. Pole. Utamuona Yesu. Na badala yake shetani atakuonea. Nina huzuni sana. Wamesinzia tu usingizi. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Turudishe tena upendo kwa Mungu wetu. Yesu anatutaka turudishe upendo kwa Mungu wetu. Tumpende tena Mungu, turudishe mambo yaliyokufa. Mungu anamtafuta mtu kwa sababu dakika za jioni, dakika za majeruhi. Shetani anawafunika macho wengi, nao wamepotoka, wanaifuata dunia mkuku mkuku. Mungu amempunguza katika viwango isivyo kawaida, na teknolojia imeenda mbio, si unajua? Tunataka tumuone Mungu tena ndani ya makanisa. Yale macho ya kiroho shetani aliyotoboa toboa yarudishwe tena. Wawepo wamama waonaje? Ikiwa yuko mwimbaji ni mzinzi, Roho Mtakatifu afunue tuone. Maana Roho Mtakatifu Yesu Kristo haketi mahali pachafu. Maana mkishakuwa kundi kama Akani alivyofanya kwenye kundi la wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipigwa kwa sababu ya mtu mmoja tu, Akani aliyekuwa ameasi ndani ya hekalu. Ndipo Joshua akamuuliza Mungu, kwa nini tunapigwa mapigo haya? Mungu akamwambia Joshua, Joshua, angalieni ndani ya kundi kuna mtu mmoja kafanya uhuni. Muangalieni, ndio maana mnapigwa. Wakapiga kura. Walipopiga kura ikamwangukia Akani.
Yule Akani na familia yake wote wakateketezwa mpaka leo, na lile kundi la wana wa Israeli wakawa salama. Nakwambia leo, asubuhi ya leo, ili tumpendeze Mungu, ili tumuone Mungu kwenye idara zetu, makanisani mwetu, Roho ashuke tena kama siku ya Pentekoste, macho ya kiroho yarudishwe, nguvu za upako zirudishwe, nguvu za maombi zirudishwe. Lazima tujichekeche tena, turudi mahali pale Yesu alipotuacha. Sema amen. Lazima turudi pale, turudi nyuma kwanza. Leo 2026 tufanye mwaka 2000, hali ya kanisa ilikuwa hivi? Uliza, atakaporudi ataikuta imani bado? Unajua Yesu Bwana ni kama anajua mambo yote. Alijua kama watu watakuwa wameporomoka. Lakini asubuhi ya leo, wewe mkazi wa Kigogo, asubuhi ya leo nakwambia rudi tena magotini kwa Yesu. Anakuhitaji urudi pale alipokuacha ili ajapo akuone. Naye anahitaji kuona tena ile nguvu yake ikitikisa kanisa. Sema amen. Maana watu wengi wameteseka siku za leo. Wanaenda makanisani lakini wengine wanaenda kwa waganga kienyeji. Tulikutana nao hapo jana. Sio hapa, hata sehemu zote. Unakuta yupo kanisani lakini alishaenda kwa sangoma huko, alishazunguka, anatafuta msaada. Shida ni nini? Kanisani hakupata majibu. Na ni huzuni kwa kanisa. Turudi tena. Wewe asubuhi ya leo unayelisikia tangazo na neno hili, Yesu Kristo asubuhi ya leo anakutaka urudi katika upendo wako wa kwanza. Maana katika Ufunuo Biblia inasema anaujua upendo wako wa kwanza kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Rudi tena pale alipokuacha Yesu. Rudi tena pale alipokuacha Yesu ajapo akukute. Tunataka tumuone Yesu tena kwa viwango vile. Macho ya kiroho yarudi ndani ya kanisa. Ikiwa Yesu Kristo kuna jambo baya limekusudiwa ndani ya kanisa, Bwana sifiwe. Tena anataka aione ile nguvu ya Mungu. Jamani, nguvu ya Mungu ipo. Ndio matokeo yake tumeona juzi hapa watu wanaanza kusema sisi Freemason, Freemason. Unamjua Freemason wewe? Freemason hana upako, hana nguvu. Kwanza kuwa Freemason unafikiri lazima kwa jina la Yesu hapa. Hapa angeanza kuwamwagia maji, mwagia maji, mwagia maji. Anawapaka mara mafuta mara nini. Hapa kuna kitambaa na mafuta tumeleta hapa. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyekufa kafufuka. Kikubwa ili muone Yesu, tunza viwango. Usirudi nyuma, usipungue. Yupo jirani yako amekuuzi na kukukwaza. Usibishane naye, nilikwambia jana. Yesu tamuona. Na ili kusudi muone Yesu, tunza viwango. Tunza viwango. Sasa umetoka kwenye maombi, kaa humu ndani, usisalimiane hata na jirani yako. Usikilize Mungu anasema nini na wewe. Sasa unatoka kwenye maombi, mara umetoka mlimani unaanza mtaani. Oh, mama fulani, mama mchungaji nimemuona. Yeye kitenge ni kile kile, mume wake wala hata hamuoni. Bwana sifiwe, mtumishi wa Mungu. Nimeenda kwa mama fulani, nimemuona, nimemuomba unga, ameninyima, aliniyo mzigo. Bwana sifiwe. Nakupa pole, hiyo itakuondolea Yesu. Una maombi yako, tunza utakatifu ili Yesu Kristo aonekane katika maisha yako. Kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, naye Roho akishakuachilia mtakuwa mashahidi. Yaani ukishapokea Roho unakuwa shahidi kuanzia hapa Kigogo mpaka mwisho wa dunia. Sio mimi niliyesema, Biblia ndio imesema. Ukimpokea huyo Yesu leo ukajaa ndani yake naye akajaa ndani yako, utakuwa shahidi, hutatulia tena nyumbani. Bwana asifiwe. Hutatulia tena nyumbani. Atakuhangaisha maana kwenda kumwombea fulani, utasikia kwenda kushuhudia mahali fulani, maana utasikia wivu wa kuingia kanisani kufanya huduma. Siku hizi za leo mpaka kufagia tunaitana, njoo fagie. Zamani walikuwa wanaenda hata kwa watembelea wachungaji. Hivi siku hizi mama mchungaji wa Safari kwa hivi siku hizi washirika ni kama zamani wanakuja kufanya huduma kwa mama mchungaji kweli, au wamepungua? Ninakukumbusha wewe unanisikia asubuhi ya leo, unayenitazama kwa njia ya mtandao, ulioko mahali hapa, rudi katika upendo wako wa kwanza kumpenda Mungu. Rudisha siku zako pale ulipopungua, rudisha tena pale ambapo umeona umeshuka kiwango, rudi tena. Ulikuwa na uwezo wa kufunga siku 3 kafu, rudi tena pale, inawezekana. Leo ni siku ya kuwasha moto, turudi tena pale tulipopungua. Mzee Gideon, nakutamani, nataka Yesu akutumie kwa viwango visivyo kawaida. Na kuona ukipiga gitaa pale PAG. Gitaa kabisa la solo. Ukiliwasha ukilungurumisha mpaka shetani aseme hili jamani nimelikosa kosa kweli hili. Haya, sogeni mbele hapo. Sogeni mbele, sogeni, sogeni mbele. Sogeni mbele. Nataka nimwambie Yesu afanye tu kile ambacho amekusudia, maana alisema katika Marko, neno lake halitarudi bure, lazima litafanya jambo. Lazima itafanya. Jamani msijivute. Wanajiuliza uliza ule wenye viswaswadu. Wewe mama, hiyo simu yako ya batani njoo huko, haitakusaidia, itakumaliza tu. Sema Bwana Yesu, Asubuhi ya leo nimekusikia, umenikusudia mema, ninaomba unisamehe nilipopungua, unisamehe Yesu. Ninaamua leo kurudi tena miguuni pako, nikauone uwezo wako, nikazione baraka zako, nikaone upako wako tena, nikazione nazo nguvu zako tena, nikaone nazo mamlaka zako tena juu yangu. Ninamkataa shetani wa udhaifu kuanzia leo. Yesu, njoo unitie nguvu, nipe mamlaka, nipe uweza, nipe kutembea kwa nguvu zako, nipe kutembea katika njia zako sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninakufukuza shetani ndani yangu, katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika kazi zangu, katika maisha ya kila siku. Kwa jina la Yesu, toka shetani, toka shetani. Yesu njoo utawale maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu, amen. Mwambie Yesu sasa kurudishie nguvu zako. Nitapita kumwekea mkono kila mmoja apokee mamlaka yake. Haya, mpazie Yesu sauti, mwambie Yesu, nirudishie tena miaka iliyoibiwa, nisaidie. Paza sauti, usinong'one. Ukinong'ona atangia mawazo ya kuwaza mambo ya ugali tena. Paza sauti, mtazame Yesu, mwambie Yesu yuko mbele yako sasa. Yaani Yesu yuko mbele ya uso wako, ndio huku unamueleza. Mueleze, mwambie Yesu, nimepungua hapa, nimepungua hapa, uliposema sikutii. Ay, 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 ay. Ra, pa, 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 pa. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kwa moto wa Yesu Kristo. Ile nguvu ya Yesu. Ra, pa, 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 pa. Ra, pa. Pokea mamlaka katika jina la Yesu. Ra, pa, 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 pa. Rika, ka, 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 ka. Rai, pa, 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 pa. Rai, pokosika. Pokea mamlaka na nguvu. Pokea uweza tena. Pokea nazo nguvu. Pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Rudishiwa tena miaka iliyoibiwa. Rudishiwa tena, rudishiwa tena, rudishiwa tena. Rudishiwa tena uweza. Rudishiwa tena upako. Pokea mamlaka na nguvu. Urudi tena katika viwango vyako. Pepo mchafu asikutese tena. Nguvu za giza zisikutese tena katika jina la Yesu Kristo. Raipokosika. Pokea mamlaka. Pokea nguvu. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea uweza. Pokea upako kuanzia leo wa kutumika katika jina la Yesu Kristo. Kwa uweza wa Yesu Kristo utembee kwa nguvu zake. Usirudi nyuma tena. Usirudi nyuma tena. Katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea uweza. Pokea nazo nguvu. Miguu kutetemeka, ninaamuru kuanzia sasa mwisho. Kila mateso. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza. Pepo mchafu. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Kama vijana msaidie kushika huyo. Wanashangaa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe roho mchafu, pepo mchafu, nguvu za giza uliyemfunga bibi huyu, kwa damu ya Yesu Kristo, pepo chomoka ndani. Kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tua juu ya mama huyu kuanzia sasa. Tua juu ya mama huyu kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, msaidizi wetu, msaidie mama huyu. Hey! Kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kipawa. Pokea mamlaka katika jina la Yesu. Pokea uweza kuanzia leo tena. Pokea miaka iliyoibiwa. Ninafuta roho za kurudi nyuma. Kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, msaidizi mwema, msaidie kuanzia leo, kiwake tena ndani mwake. Kuanzia leo nguvu imerudishwa, nguvu imerudishwa juu yako. Kwanza ngoja niambie kwanza, umeokoka sio? Unasali wapi? Unasali Anglikana? Na kuacha hapa, nikirudi nikukute hapa. Au unajifikiria dini yako ni bora kuliko uzima? Kwa roho za ushirikina. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba ufanye upya mwili wa mama huyu aliyekupokea. Ingia ndani mwake. Haribu kila kazi zote za mapepo, majini, madhabahu za adui katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta kila mashitaka, kila majini, kila madhabahu za kupepa. Kuanzia sasa uzima uko ndani mwake.
Kuanzia sasa uwe huru tena. Amen. Unasikia nini sasa? Asema. Usikie kitu. Ushapona, tembea hivi. Tembea. Huyo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, usiogope, usiogope, ushapona. Yesu aponye nusu. Piga makofi Yesu na vigelegele. Panda mpaka kule juu, panda mpaka kule juu, panda mpaka kule juu. Nenda tu, ushapona, usijisikilizie. Yesu aponye nusu. Mama huyo kaenda kuchanja kuni tayari. Mcheza na Yesu wewe. Yesu aponye nusu. Mama, unasikia nini mwili? Bado vimo. Sasa ndio hivyo sasa, fimbo haina muhimu tena. Kwa jina la Yesu, shika nikubariki. Hii fimbo ishike hivi. Usitembelee. Maana ukiamini umepona, umeamini. Ukileta nusu kama unaanza kutembelea tena unarudisha tena ugonjwa ndani mwako. Nami ninafuta kuanzia sasa roho ya mateso. Ninafunga kila madhabahu, milango yote ya yule adui ikakuachia kuanzia leo. Uwe huru. Kila kifungo kilichojificha ndani mwako kisirudi tena. Kristo Yesu unaiponya mazima ukamponye zima. Kuanzia leo ushuhuda wako kaonekane. Kwa damu ya Yesu Kristo ninasafisha, ninaweka huru mwili wa mama huyu. Kuanzia sasa uwe huru. Amen. Nenda afu kesho baadaye utakuja kutuambia unaendeleaje. Haya, kaza mwendo, kaza mwendo.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.